Hello, nzuri, hali yako? Kwema. Mimi naitwa T.R.Msigwa, ila nipe kama dakika 15 hivi, kuna kazi nafanya. Leo ni siku ya ngapi dada unakula dawa? Mm? Siku ya 7. Grupu lako la damu ni grupu gani? Ina maana mpaka nimekuuliza ndio umekumbuka.
Ikitokea umekuwa negative utajifunza nini dada?
Kwanza kabisa nitafurahi sana.
Hmm?
Kwanza kabisa nitafurahi sana.
Hebu njoo tizame hichi kipimo. Hii ni mistari miwili, mmoja.
Mmoja.
Mmoja inakuwaje?
Huyo mmoja negative.
Haya, kaka, endelea na furaha yako hapo. Mumeo naye utampima?
Hmm?
Mumeo utampima? Utajifunza nini mdogo? Hmm? Hello? Utajifunza nini?
Mimi najifunza kutokumwamini mtu. Hilo ndo la kwanza kabisa, siwezi kumwamini mtu.
Huwezi kumwamini mtu. Utamwamini jini? Hmm?
Yaani siwezi kumwamini mtu kabisa.
Sawa, utamwamini jini?
Yaani daktari, mimi daktari ungejua.
Watu ndio unaishi nao duniani. Hmm.
Ujue mimi nina miaka 3, alafu hakuna mtu anayejua zaidi ya daktari. Sina ndugu yangu yote anayejua, wala rafiki.
Sawa, mimi sijakataa yote.
Yaani hey, sijui kama ni kweli ni hivyo. Ah. Nitafurahi sana. Yaani nilishakata tamaa. Nilikata tamaa ujue kabisa. Yaani hata hela nafanya nasema naamka naenda kutafuta hela.
Mm.
Natafuta hela ya nini? Yaani wewe acha tu.
Msigwa ananufaika vipi sasa?
Nikwambie kitu.
Mm.
Yaani ukishakuwa na hilo tatizo, kwanza yani hata yale mawazo yako ya mbele huwaga yani yanavunjika kabisa.
Mm. Mm. Yanavunjika.
Kwa sababu kwanza ni wewe ni mtu wa yani wa kuwaza tu mara kwa mara. Yaani ukiumwa tu unajua muda wote watu watakuja watajua siri yako.
Mm.
Kwa sababu ukiumwa unajua hakuna kitu kitakachofichika tena. Utajificha vipi sasa? Unaumwa tika tika hospitali si lazima kupeleke. Yaani mimi huwaga nawaza mambo mengi. Yaani mimi siku ya kwanza kabisa kubaini kwamba nina ugonjwa.
Nakuuliza Msigwa unampa nini? Si tumeshamaliza game.
Yaani mimi kwanza nilisema.
Mm?
Niliapa nikasema hivi tu juzi nilivyotoka hapa.
Mm.
Nikasema Mungu, kweli kama mimi nitapona.
Mm.
Kwa daktari mimi nitamuongezea hela.
Uta?
Nitamuongezea hela.
Aya, nipe mambo si ndo haya.
Bado sasa. Hivyo visivipimo tu leo vinaweza labda vikasema hivi, kesho vikasema hivi.
No, hichi kipimo ukiwa na HIV hata punje ya mchanga unasi uchomoki.
Kweli?
Uchomoki.
Sasa mimi najua kuna vipimo nyie siku hiyo nimeenda kupima nilipima vipimo vya aina mbili.
Yaani uchomoki.